Tunazihitaji nguvu za Mungu. Kuna nguvu za kimwili na kuna nguvu za kiroho. Sasa mwanadamu anapomwamini Kristo Yesu, Biblia inasema tunapewa kuzaliwa mara ya pili. Kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 6 anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo nikiokoka ninazaliwa kwa roho, ninakuwa roho. Kuwa roho si kwamba hauna mwili. No, unakuwa na huo mwili wa damu na nyama na bado ni roho. Na kuna mambo ambayo yanahitaji nguvu za kimwili na kuna ambayo yanahitaji nguvu za kiroho. Kwa hiyo unakuwa na nguvu za kimwili. Unaposema naumwa siwezi kutembea, unatafuta nguvu za kimwili. Lakini cha ajabu zinazokuwezesha kutembea zinakuwa ni nguvu za kiroho. Maana yake kumbe nguvu za kimwili zina mahali zinafanya, ila zinahitaji pia nguvu za kiroho. Na kama ambavyo pia nguvu za kiroho kuna mahali zinafanya na zinahitajika nguvu za kimwili. Kwa mfano hapa tunaposimama kuhubiri, sio tu nguvu za kiroho, ni nguvu pia za nini? Za kimwili. Ndio maana uwezo wa kusimama. Mwanadamu anacheza kwenye pande mbili, upande wa rohoni na upande wa mwilini. Upande wa rohoni na upande wa mwilini. Ndio ni mtu wa rohoni, you are spiritual person, lakini kuna mwili. Ndio maana tunafunga, tunaomba, tuko rohoni, tunafanya jambo la kiroho, lakini baada ya hapo tunatega tena vikombe tunywe uji.
Amen.
Kwa sababu kuna nini? Mwili. Sasa wengi wamepuuza upande wa nguvu za kiroho, wamewekeza kwenye nguvu za kimwili. Ndio maana hata mtu anakuja sasa, jamani, mgongo unauma, huyu bado anatafuta afya kwenye mwili, lakini kuna nguvu ya kiroho ambayo ukiwa nayo udhaifu unaokuja hata kwenye mwili hauwezi kuwa na nguvu tena, kwa sababu nguvu za kiroho ziko juu ya nguvu zote, ikiwemo nguvu za kimwili.
Amen.
Nguvu za kiroho ziko juu ya nguvu zote ikiwemo nguvu za kimwili. Maana yake nguvu za rohoni zina uwezo wa kutawala na kuziongoza nguvu za mwilini. Kwa hiyo kupata nguvu za kimwili ni muhimu, lakini ni muhimu sana zaidi kuwa na nguvu za rohoni.